Nisionekane.
Come in. Mlango iko wazi bro. Naona kofia hiyo si ya mwanamke. Uff. Sasa inaweza kuwa imeanza asubuhi saa hii mtu ana eish.
Eh, madam. Madam, habari?
Mzee,
Salama.
mko salama?
Nirudi tena.
Fine.
Eh?
Fine.
Si ile mambo ya rangi, nimekuja tu kupata rangi.
Uko sure ni rangi imekuleta hapa ama ni mambo ingine?
Si nimekuja kuomba ile kazi yake. Najua ile siku tulikuwa na mambo mengi. Sasa nimerudi.
Uko sure ni rangi? Unajua sitaki uniwestie time.
Ni rangi.
Kama ni rangi, sijapata mtu wa kunini kupaka hii nyumba rangi, but kama uko serious unataka kazi, ingia.
Siku ni kazi ndiyo imenileta.
But kama umekuja hapo hivi kwa mambo zako bro,
Hakuna mambo, hakuna mambo. Hizo ni zinakuanga naikuanga masele. Sina mastori mingi, niache tu nikupige hiyo quotation nikuombe kazi. Kazi imekosa.
wapi wapi vitu za kazi?
Mimi ni mtu wako na familia. Si ndio nataka kuandika
Unaandika kwa mkono. Look at this guy.
Si kuna kitabu ulikuwa nayo hapa na naandika tu. Ni si ni rangi nne na ya kunini.
Kitabu yangu, kitabu yangu.
Madam, tukae tu unanikaribisha tu ama kuna watu.
First of all, umekuja hauna hata vitu za kazi. Anyway, ingia.
Madam, nimekuja tu kuuliza, unaona?
Ah, ah, ingia.
Hii maneno ni mimi ni mtu wako na familia. Unajua ukinipatia kazi ndio huo kuna Mungu atakubariki.
Okay.
Mambo watu vitu hufanyika.
Mm.
Vitu hufanyika. Unaona ukinipatia kazi hapa mimi niko na familia.
Okay. So, niambie.
So ulisema ile room ilikuwa ile hiyo siku bedroom yako ilikuwa inataka rangi mbili.
Auntie, sijui niite mdema kuletee nini kitabu uandike juu.
Kitabu ama yuko rangi mbili.
Sipendi ukiongea tu na mdomo na uandike kitu.
Unisaidie na ile kitabu ulinisaidia nayo last time. Hey,
Next time ukikuja kazi kuja na vitu zako, si ati tena mimi ndio nikuprovidie vitu zako. Or else maybe umekuja kufanya mambo yako na
kweli. Ah, ni kazi tu. Hata najua mimi naambianga watu mdosi wangu ni mzuri wanadhani ni uongo. Vitu wa hali ya juu.
ninasema amebeba nini? Madam amebeba nini?
Oh, sikubeba tools.
Okay.
Sasa ndio nasema next time nibebe.
Mm.
Nibebe tools.
Okay. So I think you can write them here and then utararua tu karatasi, ndio?
Saidia tu nayo.
Yeah.
Unajua hii kazi inafaa kumaliza hata within 3 days.
3 days.
3 days nimeshamaliza hiyo kazi.
Hii nyumba 3 days. Kwani unafanya peke yako?
Si, niko na mtu wa mkono basi atakuja nikisha andika hii kesho naanza kichwa.
Kesho naanza asubuhi.
Eh, mtu ukishapata deposit. Simiti mbili na tena ile ya kukoroga ya kushika nayo nini kwa wall tena tena mbili na rangi tatu.
Mm.
Rangi ni ikwe, wacha tuweke tu nne because of hii ni kazi nini sana.
Because okay.
Na madam, ile story nilikwambia, unajua ulipata ni ukweli.
Pengine
Ile story ya yenye nilikwambia ya yule jamaa alikuwa anaitwa, unajua huyo jamaa ameoa na kudanganya hapa Tibet. Umemweka hapa.
nikuulize,
Huyo jamaa ameoa Masai. Hata Masai siku moja atakuvamia.
tutaongelea rangi ama tutaongelea story yangu, my life?
Anaongelea tu. Madam, unajua kuna watu wengine unaweka kwa maisha, unamweka unamtreat vizuri na appreciate.
Nimekuuliza, umekuja kuongelea story ya huo mjamaa ama wewe ni
Ah, hiyo naye ni part tu ya unajua huyo di anajiita Christopher hapa kwako.
Mm.
Akitoka nje ni Udigo. Huyo mtu ako na bibi na ameoa Masai. Unaona, heri uchukue mtu utengeneze kama mimi hivi sasa hivi nichukue.
Tunasemanga this life no balance, eh?
Unajua sa, madam, kama sasa hivi mimi unichukue nikae naweza appreciate juu mimi nimeona shida. Naweza appreciate kabisa. Nyinyi mnachaguanga wanaume ni nini ati unaona ati anaweza. Mimi naweza appreciate ati umeniweka hapa.
Sasa nikuulize, let me ask you, tuko kwa rangi ama tuko kwa nini?
Naweza tulia. Naweza tulia for real. Ah, rangi naye hii nishamaliza hesabu. So nakwambia unajua na kuon tu, na kuon tu.
Wewe uko na bibi?
Hao vijana wanamalizia watu pesa.
Wewe uko na bibi?
Kwanza akipata msichana kama wewe uko na pesa yako. Mimi sina bibi bado.
Una bibi?
Kuna mgeni. Nakwambia, wacha nikwambie kitu kingine. Unaona huyo kijana atakuja kukumalizia pesa. Anakuja hapa for money.
Sasa ni chenye unajua chenye nakuuliza, wewe umekuja kazi ama umekuja kunitongoza?
Yule ni gold digger. Ah, si kutongoza, nasema tu for example, just for your own. Unaona mtu kama mimi nimeona shida madam. Mimi sasa uniweke kwa hii nyumba. Naenda kibarua yako na hiyo yako kidogo tuna nini. Mimi hata siko after organization.
Kibarua yako ya kupaka rangi. Sasa unalipanga pesa ngapi per month?
Yeye unajua hiyo nyuma yako ndio imemweka hapa. Nyuma yako ndio imemweka hapa. Mimi nakuja hapa na viso. Enda mfungulie mgeni mlango. Mimi nakuja na viso.
Kuna mgeni. Wewe unakuja na vision. Vision yako ni gani?
Mimi si unaona nafanya kazi yangu napaka na wewe ni mwanamke mzuri.
Wewe unaweza niweka mimi?
Wewe ni mwanamke mzuri for real.
Unaweza niweka? Unajua nimechoka kuweka wanaume, pesa yangu nakuliwa na wanaume, so hata mimi nataka niwekwe.
Ndio najaribu.
Eh?
Najaribu kukuambia.
Who is that?
Hey. Hey, hey. Pochi la biashara.
Habari madam.
Wewe. Nini umekuja kufanya hapa? I thought tulishaelewana.
Tafadhali nisamehe. Madam, wacha tu nikae.
Umekuja kufanya nini?
We can talk.
Na karatasi umekuja kufanya nini?
Tunaweza ongea madam.
Kuongea kuhusu? Niko busy,
Madam ni nani?
Ulinifukuza vibaya.
niko busy, niko na mfundi wa rangi pale, nataka tumalizane naye. Umekuja kufanya nini?
Ulinifukuza vibaya. Si tunaweza ongea tu madam.
Na huyo ni sauti inakaa ya Odiwo.
There is nothing cannot be solved.
Okay. Ingia. No.
Kwani bwana uko hapa?
Excuse me.
Odiwo,
Excuse. Na useme kitu ya maana.
Odiwo, umerudi na gunia.
Bwana umekuja kufanya nini huku?
Odiwo, umerudi na gunia.
We, si utulie, hii ni mambo ya watu wawili sasa.
Hey.
Usiingilie.
Bwana ndugu yangu, binadamu ni mzuri mwenye ako na aibu bwana. Ukishafukuzwa na gunia kama hii na mwanamke. Unaenda bwana, si uende ukae na bibi yako, lazima uwekwe.
Sema, sema.
Madam, we can talk.
Lazima uwekwe.
Wacha tu nikae hapa kidogo.
Unaona kitu nilikuwa nakwambia, hawa ni wanaume anakutafuta kitu.
We can talk. Si unyamaze. We umekuja kufanya nini?
Eh. Mimi ninapaka rangi, mimi ninapaka rangi.
Tell me, talk about what exactly. Talk about what?
Odiwo.
What do talk about
Si uniwache tu nikae kidogo, nitajipanga.
Hey, hey, hey. Lakini hii maisha
5 days.
5 days. Kufanya nini 5 days?
Nakaa tu madam. 5 days.
Hizo siku, si I think umekaa siku 2, kwani hukupata mahali pa kuishi?
Madam, nimeteseka sana.
apate wapi na nikeateka amesimamishwa kazi.
Wacha nikae kae tu hapa nitajipanga.
Na wewe si unyamaze.
Wacha kusikiza wewe.
Hey,
Unajua huyu amekuambia vitu mingi kunihusu. Najua.
Vitu mingi gani yenye si ya ukweli?
na unakaa uko na njaa, umekula kweli?
Hapana.
Akule wapi na alikuwa anakula hapa peke yake? Kwake kuna chakula.
Naweza kaa.
Unakaa wapi?
Madam, hata nitalala hata hapa chini.
Unajua the good thing ungeniambia wewe ni mtu aina gani, mtu anakaa aje.
Si useme ukweli wewe ni caretaker na useme ukweli unapanguzanga block na utahurumiwa.
Madam, hizo vitu watu wanasema. Madam, mimi sijawahi kuwa caretaker kwa maisha yangu yote.
Mbona unadanganya huyu msichana?
Ulisema jina yake ni nani hiyo?
Odiwo ni anajiita Christopher. Na hii longi yake amerudi kwa ground.
Madam, mimi ni Christopher.
Amerudi kwa ground.
Sasa ni nini imekuleta hapa?
Wacha nikae kae kidogo madam.
Unataka nikurudishe?
Hiyo longi ni kama alikatwa nayo kitovu yake.
Ulinifukuza vibaya.
Unataka nikurudishe?
Atoangi hiyo kitovu yake ya longi.
Nikae kae kidogo.
Hivyo ndio watu wanaombanga msamaha kama umesimama, madam, wacha nikeme, madam, madam.
Amekuja with nini?
I'm on my knees madam.
Amevaa ngozi ya kondoo.
You need.
Odiwo bwana, wacha kupigia binadamu magoti bwana. Ati sasa maisha imekulemea. Kama imekulemea rudi nyumbani.
Madam, naweza kaa kidogo.
Unabebewa, unapakiwa nguo mpaka kwa gunia, bado unarudi na hiyo longi yako hapa. Lazima uwekwe.
Ninaweza kaa kaa kidogo. Si wewe unyamaze, relax.
Bro, so kae chini. Ni nini?
Hiyo ni tabia gani unafanya mtu mkubwa mwenye ameoa na bibi?
Hii ni mambo ya watu wawili. Hii ni mambo ya watu wawili.
Si umewacha nyama zai kwa nyumba?
Hii ni bwana, mimi sikujui.
Uko kibarua.
Sikiza,
Uko kibarua ya kupanga nyumba.
ningetamani sana nikurudishe, but I hate liars. Hmm?
Madam, I will never lie. Na mimi sikukudanganya.
You know, I have money, I can spend on you like anything you need. I think hata hizo vitu zenye ulikuwa nini, si mimi ndio nilibuy.
Hata nguo zangu.
But ungeniambia tu babe, iko hivi na hivi, mimi ningekurudisha hata singekuwa na shida.
Si ndio nakwambia?
Madam, hizo ni uongo. Vitu zimesemwa juu yangu
Wewe si utulie, what's
Si
zote ni uongo.
happening?
nakwambia madam, huyu mwanaume ako na bibi na anafanya huku. Si uchukue mtu mwingine utry your luck, you try your luck na wanaume. Si utry your luck hata na mimi.
Wewe shida yako ni gani na huyu mtu?
Please forgive me.
Ndio bwana, wacheni kuleta hizo ufala bwana.
Please forgive
Shida yako ni gani na
Hii ndio
me.
huyu?
mnafanya wanaume wanakaa masele mbaba.
Please forgive me, madam.
Hakuna please.
Tell me the truth about your life.
Tell me the truth.
I want to hear.
The truth is, jina yangu naitwa Christopher Odhiambo.
Hakuna Christopher bwana, you are Odiwo bwana. Wachana na ma Christopher alone bwana.
Can you just tell me the truth? Okay, imagine ukiniambia ukweli mimi
That is my name. Ningekupea ID lakini ID imepotea.
Wow.
Wacha kudanganya juu umeona nyasi bwana. Wacha kudanganya bwana. Wacha work hard.
Madam,
Work hard.
Tutulie.
Christopher is my name.
Christopher is your name.
Christopher Mati.
Yes.
Okay.
Christopher.
So
Naweza kaa kidogo.
wapi?
Hapa tu mali venye tu tulikuwa tunakaa. Please forgive me. We can talk.
You know, I hate lying.
Madam, I'm on my knees. I'm on my knees. We can talk.
I don't care whether you are not, you are on your toes or you are not. I don't.
Wanis ama ukwe you are what?
Can you shut up?
Si unyamaze wewe, ni nini?
Am I talking to you? This is family affairs.
Sasa huyu ni familia yako. Nakwambia madam kitu nakwambia wewe pia umeweka kichwa. Umeweka kichwa na kufundisha. Huyu amemaliza wanaume wangapi mpaka wa Gulf. Amemaliza hapa juzi. Msichana alirudi bila ndururu.
Please forgive me, madam.
Ati anajenga vitu anajenga.
Na huyu mzee ni kama anasema ukweli.
Si nakwambia ukweli.
Hakuna ukweli hapa.
Badala uchukue mwanaume mwenye at least anakuja kuchukua nini quotation.
Wewe unajua chenye huyu mtu anafanyanga?
Si huyu ni caretaker, ndio si wewe ni kazi caretaker ya mwili.
Eh? Anafanyanga kwangu, unajua chenye anafanyanga kwangu wewe?
Kwani anafanya nini yenye mimi siwezi fanya?
Eh? Wewe na hii tumbo yako kubwa unaweza.
Mimi siwezi fanya huyu, siwezi fanya nini?
Hii tumbo yako kubwa.
Hakuna haja ya
Eh?
Nini?
jio sasa huna tumbo ati sasa unapanga nyuma yako.
Anyway,
Hakuna.
first, you know I hate liars. Ndio bo.
Madam, I will never lie. Na sijawahi
Alafu,
Bwana
kudanganya.
you know,
mnipatie kazi kama unanipatia. Kama hutaki kunipatia kazi wacha.
Kwani kuna kazi ingine tofauti na kupaka rangi?
Wacha kuniletea nini? Unapiga magoti juu ya mwanamke unataka kuwekwa.
wewe si ukae chini uandike chenye unafaa kufanya kwa hii nyumba, niambie ni pesa ngapi.
Sasa mnafanya nini hapa naandika nini? Kama hutaki kunipatia kazi wacha. Mbona kazi zingine mtaki kupea watu?
Kwani ulikuwa unataka kazi gani?
Unakuja hapa ati wewe ni Christopher na wewe ni nini nini?
Eh, kwani unajamia nini?
Unataka kazi gani tofauti?
Mbona unakasirika?
Si wewe ndio
Mbona unakasirika?
bwana unabembeleza mtu badala ufanye kitu ya maana.
Madam, we can talk.
Wewe badala uende ufagie plot umekuja hapa kupiga magoti.
We can talk about this.
Hakuna we can talk bwana huo bwana.
But you know, we can talk
We can talk.
Go work hard for yourself.
kama unaweza niambia ukweli.
Madam, nothing but nothing but the truth.
Hakuna nothing. You have nothing.
So, bro, wewe ni kama hutaki kazi.
Please forgive me.
The big question tonight, mbona mtu anapiga unakuja unazuia kazi yenye nilikuwa nafanya unakuja kupiga magoti hapa. Wachana na maisha yangu bwana.
Madam, please forgive me.
Wachana na maisha yangu.
Achana na huyo madam.
Wacha nikuniletea mdomo.
Fanya hivi, rudi kwa bibi yako. Nasikiza mi now, hata mimi nataka niwekwe.
Umeacha bibi anateseka alafu unakuja hapa kunini.
Nasikiza, hata mimi nataka niwekwe na mwanaume mwenye ako na pesa. Wewe eh?
Utaweka na 150 per day. Utaweka.
Si ati mimi mwenyewe ni spend kwako.
Usiniletee mdomo. Chukua vitu zako mimi niende.
Okay?
Madam, wacha
Kuja kuniletea mdomo hapa kama
Nasikiza.
nitaenda, but please think about it.
unataka.
Okay, I'll think about it, but not now. Okay?
Please think about it.
I'll think about it, but not now. Kindly.
Sasa utanipigia.
Yeah, nitakupigia kama hizo vitu nimeitisha ziko sawa sawa.
Sawa. Sawa madam.
But take care of yourself, okay?
Same.
I'll send you something.
Please do.
I'll do. Hi. What a bad day for me. Oh my God.